Nikipatwa na tatizo ambalo likinzidi nje ya uwezo wangu, mtu wa kwanza ambaye kumshauri ni mama yangu ambaye ni alionilea na anaweza akanipa ushauri kutoka katika moyo wangu. Na nikimwomba mtu ushauri nje ya familia au mtu ambaye simjui, anaweza akaniingiza zaidi kwenye matatizo. Kuna rafiki aina mbili, kuna rafiki mbaya na rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni yule ambaye anaweza akakushauri kitu kutoka katika moyo wake na kukunyanyua katika tatizo. Na rafiki mbaya ni mtu ambaye anaweza akakudidimiza katika tatizo.
Mara nyingi changamoto kama hizo zinaponikuta za msongamano wa mawazo, huwa najipa muda kutafakari yale ambayo naona hapa naweza kufanyaje kuya solve, ama nimeshindwa zaidi, nitatafuta mashehe wamenizidi ilmu, nikapata nasaha zao. Kwa hiyo vyovyote vile tutakavyoishi hapo ulimwenguni, sisi ni wanadamu, lazima tutapata changamoto kama hizo. Mimi binafsi huwa naangalia nani wa kumpelekea changamoto yangu, sababu leo unaweza kumpelekea mtu changamoto yako, asikushauri vizuri, ama ukamwambia habari zako akanazitawanya kwenda sehemu nyingine, itakuwa ni aibu kwako.
Huwa naangalia tatizo lina uzito wa namna gani. Je, ni tatizo la kwenye imani, tatizo la kimaisha, tatizo labda la kielimu ambalo linahitaji ufumbuzi kutoka kwa mtu mwingine. Kubwa nitakalolifanya, nitawafuata watu wenye imani kubwa kuliko mie ambao wametangulia kuyajua mambo fulani katika maisha.
Nilishawahi kupata tatizo la kimahusiano ambalo lilinisumbua kwa muda mrefu. Ilipelekea hadi shule kushuka kimasomo. Nilikuwa mtu wa kulia siku zote na nilikosa ufumbuzi. Na nikaona ni heri nimfuate dada yangu nimweleze, kwa sababu dada yangu ndo mtu pekee anayenifahamu mimi.
Mtu mwingine unaweza ukampelekea ushauri akausambaza, kama marafiki, nishauri kitu fulani akakisambaza. Yaani anasema hivi sawa, nitakushauri, lakini anasema hivi nitakushauri, lakini anapelekea watu wengine, kwa unakuta mshasambazwa mtaani. Hicho kitu ndo sipendi.
Kwa bahati mbaya au mzuri, mama yangu alishakufa. Mtu ambaye namshirikisha sasa hivi ni mchungaji. Naweza kushirikisha, nikamshirikisha rafiki yangu au jamaa yangu wa karibu, lakini lile jambo nitalikuta liko mitaani zaidi, litaniumiza zaidi na zaidi. Baada ya kutatua litakuwa tena sio kutatua tena,